Lazima wakutake, ukiliwa ndo unapata uvideo. Tena hapo uombe Mungu upate akili kwamba ufanye video afu ndo ukaliwe. Ukienda kuliwa ukifanya video mna ufanye video, upati video.
Okay, wewe ushawahi kutakwa na msanii yote?
Wengi sana. DM yangu ya mwisho ni Abdukiba. Tukikutana hiyo siku tunafanya, yani tunafanya sana, tunafanya sana.
Nzima.
Yes, asubuhi mpaka asubuhi tunapumzika muda wa kula.
On to the next one. Leo tuko na upcoming artist, the best video vixen Tanzania, kwa watu ambao wanafanya hustling za video vixen na watu ambao wanafuatia nyimbo za mziki wa bongo wanaweza wakawa wanamfahamu. Anaitwa Tiffah, anafanya vitu vingi sana. Hii ni plantamedia exclusive kabisa, tuko naye hapa, tumemfuata studio kwake. Then Tiffah, mambo mzima?
Yes. Poa. Mzima.
Tunafurahi kuwa na wewe leo by the way.
Nashukuru.
Ya video vixen. Ma video vixen mnakumbwa na kashfa nyingi sana mkiwa location, changamoto zinakuwa nyingi kidogo.
Mimi target yangu kabisa ilikuwa ni kuimba. Before kuimba nilikuwa video vixen. Lakini before video vixen nilikuwa nacheza dancer. Lakini before ya udansa nilikuwa mtangazaji. Kwa hiyo nimepita sehemu ambazo yani I am a talented. Yani nafanya chochote ambacho mbele ya kamera nafanya chochote. So nilianza kama dancer, nilipokuja kwenye udansa nikaacha, hivyo hivyo natoroka nyumbani ila nafanya. Nikaja kwenye utangazaji, nikakaa kidogo, sio sana kwenye in online TVs nimefanya nikaacha. Lakini pia nikaja kwenye masuala ya video queen. Sasa kwenye video queen ilikuwa kuanzia 2018. Bwana, kuna changamoto kubwa. Kuna kutakwa na wasanii. Ufanyi, kuna madirectors lazima wakutake, ukiliwa ndo unapata uvideo. Tena hapo uombe Mungu upate akili kwamba ufanye video afu ndo ukaliwe. Ukienda kuliwa ukifanya video mna ufanye video, upati video. So yani tulitumia kwa watu ambao tunajielewa tunatafuta nini katika kazi yetu. Tulikuwa tunajua tufanye nini ili tupate video tutoboe. Na ndio maana mpaka leo hamsikii skendo Tiffah sijui kaikuwa na nani, sijui kafanywa nini hivyo. Yes.
Umeongea kitu kiko very sensitive. Ni kwamba kwa hiyo kwenye video vixen huku pale mtu anaonekana kwenye video sio ya msanii, kwa nyuma lazima awe anakuwa analazimishwa afanye tendo la ndoa na director, sio?
No, sio kwamba analazimishwa kufanya tendo la ndoa na director, lakini unakuta tu ile hamu, yani nataka kuwa mtu fulani, na mtu anakuwa na kinini sio kinamsumbua, yani nataka na mimi nataka kuonekana kwenye, sasa unataka kuonekana kwenye TV bure. Unataka kulipwa. Msanii hana hela. Na msanii akija kukutongoza, wewe huwezi kukataa. Kama ni mtu tu kutoka toka tu ulikotoka, huwezi kukataa. Unaona hisi pale kuna hela. Kwa hiyo utafanya tu video. Lazima tu tatiwa, atakutongoza na hatumii nguvu nyingi. Si unataka kuwa kwenye video? Hatumii nguvu nyingi. Wadada wengi sasa hivi ndo wanaliwa kupitia hivyo. Wanataka kuonekana kwenye TV, wanahisi kama sisi ambao tulikuwa tunaonekana kwenye TV tume nini tunalipwa, lakini hakuna lolote. Video queen haulipi. So
Ngoja wait. Mbona kuna video vixen unasema wanalipa almost kila video 400,000, wengine 500,000. Tell me.
msinichekeshe hapa. Nani kalipwa 400,000 500,000? Ni ana nini? Ana nini huyo analipwa 400,000 500,000? Hakuna. Kama mshakufanyia tu anakwambia 400,000 500,000 kwa hakuna. Yaani itokee au mashirika makubwa yenye uwezo wako. Ni wanalipwa kina Hamisa, sio sisi huku. Kwa nini nidanganye? Mimi niko kwenye game, nilikuwa kwenye game ya video queen miaka yangu mitatu. Sawa, 2018 na 19, 20 ndo nimekuja kuanza kuwa msanii rasmi. Kwa hiyo I know the situation. Hakuna, hakuna, hakuna. Anadanganyeni huyo ambaye amesema analipwa 400,000 500,000.
Sababu nilio kumsikia Gigi anasema ukimtaka katika video yake lazima uwe na milioni sijui.
Gigi Brand. Gigi Money Brand ameshatembea, ameshahangaika, ameaso. Sasa pale alipofikia tayari ana jina. Huwezi kumchukua from nowhere ukamfanyisha video yako ukampa shilingi 20,000, huo utakuwa uongo. Niliokuwa naongelea mimi ni hao ambao wakimwona mi sio kwamba ni mkubwa hivyo au unajulikana hivyo, hapana. Lakini kuna wale tu hata ndugu zangu basi ambao wananifuatilia mimi. Mimi nataka kuwa kwenye video queen, sijui nini. Sasa akishakutana akishapata tu namba ya director, lazima aliwe kwa sababu si ana kihelehele, hataki connection na mpango mzima connection.
Okay, wewe ushawahi kutakwa na msanii yote?
Wengi sana. Wengi sana washanitaka.
Wengi, sasa wengi wangapi? Afu tutajie kama nani na ilikuwaje na hivyo.
Ni wengi tu kwa sababu nishakwambia nimepitia wapi. Nimepitia kwenye video queen, nimepitia kwenye utangazaji. Na kama unavyoniona ni lazima mnitamani au lazima wanitamani. Yeah, ni wengi wengi bwana, kuwataja ndio hivyo.
Inshallah, kwa sababu mrembo na nini. Tuambie, unaonekana wewe mwenyewe unasema ndiye a girl, I mean video vixen ambaye watu wasanii wanakufuata sana DM, wanakutumia message nyingi na nini. Unaweza ba kutuambia why na ukatuelezea ili kwa mapana kwamba imekuwaje na kwa nini kwa hivyo na why wanakufuata sana, nini wanataka kutoka kwako?
Hakuna wanachokitaka kingine zaidi ya mapenzi. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu sio kwamba nina hela kusema nitawalea, hakuna. Sasa wanataka nini zaidi ya mapenzi? So hivyo. Ni akili, tukitumia akili wanatoboa.
Unaweza kutajia nani labda na message ya mwisho? Okay, DM yako ya leo asubuhi ya mwisho na nani aliku DM?
DM yangu ya mwisho leo, ngoja tuangalie hapa. Nimtaje?
Yeah, it's okay. Tutajie, itakuwa vizuri sana watu watakusikia hapa.
Wewe mwenyewe si unaona wote hawa, wote hawa.
Washahidi wenu bana.
Umeona huyu nani? Usitaje jina. Huyu nani? Huyu nani? So you see. DM yangu ya mwisho ni Abdukiba. Yeah. Kwa nini lakini unanifanyia hiyo? Secret bana. Si mlikuwa tumetaka kujua ni nani?
Abdukiba uko naye kikazi kama hivyo ndo anakutaka au kuna issue nyingine behind?
Sijui yeye binafsi anataka nini, sijui. Lakini
Mnachati kila siku unajua nataka nini?
kuchati naye pengine labda hajafunguka mpaka sasa hivi anachotaka. Lakini naona atengenezwa karibu na mimi.
Okay. Kwa tafsiri yako maana yake anakutaka, sio?
Yeah, actually anataka, atataka nini kwangu? Mi sio star, mi sijawa mstar huo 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 na sina hela, sina hela. Niende nini kunifuata DM?
Kwa hiyo okay, mfano ba amekuapproach Dula huyo nani? I mean Abdukiba, utamkubalia?
No. No, no, no. Siwezi kumkubalia tu. Jamani, Abdukiba.
Yaani why? Abdukiba unajua ni msanii mkubwa, ni artist mkubwa, you know?
Hey, ni sawa lakini pengine sio type yangu. Sasa how come nimkubali? Siwezi kufanya mapenzi au siwezi kuwa na mtu ambaye sina feelings naye.
Lakini kikawaida feelings huwa zinakuja baadaye, baada ya mtu kuwa naye karibu, mko mna mazoea hivyo.
Basi sina hata, yani sina hata nini, yani ule yani kusema hey, jamani Abdukiba kan text, sina. Sasa sijui.
Una shobo.
Yani so shobo, yani munkari tu wanasema wenyewe kwamba Abdukiba kan text jamani, no, nimetextiwa na star. No. So hivyo.
Tuambie msanii gani ambaye Bongo akikutaka hata sasa hivi ukuta DM yake hapo utamjibu haraka na utaenda kuona naye, yani maana kwamba utakuwa naye kimapenzi.
Bwana, mi sioni, mi sio mrahisi hivyo. Mi siwezi kutembea na msanii. Kwanza siwezi maisha ya kupretend, yani eti kwa sababu mapenzi ya wasanii sio kwamba ni mapenzi ya kudumu. Mi nataka nikiwa na mwanaume wangu tunakuwa kwenye relationship ambayo iko serious. Sasa na hau unaanza tu eti sijui msanii sijui Alikiba labda kan check au sijui Diamond kan check sijui huyo tena kwa sababu ndo rebo tena huyo. No, no, no. Kwa sababu najua kule naenda nawekwa, nikimaliza narudi zangu nyumbani. Sio mapenzi.
Kwa unamaanisha kwamba hata Diamond akikutext huwezi kuwa naye kimapenzi?
Siwezi. Hakuna. Hakuna msanii ambaye anaweza akanicheck. Sawa. Ambaye najua kabisa kule nikienda, nikirudi siitwi mara ya pili, sitextiwi, mapenzi ndo yameisha pale. Sina, sijaona. Dai, sijaona Tanzania hii.
Why unaenda direct unasema atakutaka na utawekwa then hivyo? Kwa nini useme kwamba atakutafuta labda mfanye collab, wewe ni msanii hivyo ya?
Wewe ulichoniuliza mimi ni kwamba msanii ambaye atanitaka mimi nitaenda ni nani? Na ndio maana nikakujibu sijaona. Ila kama ni korabo, hivi kweli kutafuta Diamond kwenye korabo uache kwenda ndugu yangu maisha haya. Unaenda, so hivyo.
Unamkubali?
Yeah, mi team Diamond. Yeah.
Kwa hiyo hata ikija ba kwa bwana Tiffah nataka tutengeneze mtoto and all that, this is this is this and this and this and this, how you take it?
Wanataka kutengeneza nini?
I mean,
Nani? Hapana.
Yaani umzalia mtoto Diamond.
Hapana, siwezi, sitaki. Alafu niko kwenye mahusiano. Kwa siwezi.
Shemeji yetu nani?
Ah, no secret.
Ni okay, ni celebrity.
Ah, no, so celebrity.
Ni mtu tu, mtu tu.
I don't know.
Okay, kuna mtu labda una beef naye katika industry ya Bongo labda, na kwa nini?
Mabifu lazima yawepo. Mabifu lazima yawepo. Though sijajua nani ambaye ana beef na mimi. Actually mimi sina beef na mtu. Ila najua tu mabifu yapo. Na najua kuna mtu ana beef na mimi lakini sijajua. Ila ningemjua ningemtaja.
Na kuna msanii ambaye haumpendi direct, yani wewe Tiffah, kuna msanii direct kwamba humpendi for the maximum, labda kwa tabia zake au kwa vitu ambavyo yeye anafanya haumpendi?
Hapana, kwa sababu nime baadhi ya wasanii naona nimeishi nao vizuri yani. Kwa sioni mtu ambaye naweza nikasema simpendi yani, kwa sababu sijaona kosa ambalo angeweza kunifanyia kiasi cha kusema nimchukie kiasi hicho, no.
Nikuulize swali, kitu kilitokea miezi kama nafikiri ni mwaka jana kama nitakuwa sikosei, issue ya Amber Rutty na zile video zake, wewe ulivyoona first time ulichukuliaje ile?
Kwanza nilishangaa. Nikasema unawezaje kuweka mwili wako faragha, yani unawezaje kujirekodi unafanya mambo yako ya ndani na kuposti. Yani hata kama ndo tunatembelea kiki tunasema how come tunafanya vitu kama hivyo. So nilishangaa sana nikasema kila mtu na njia zake. Mimi kama mimi siwezi kufanya hiko kitu hata iwaje. Labda nirekodiwe nikiwa nimelewa.
Oh my God. Lakini for the time being, kwa kipindi kile au kwa neno la kumwambia au la kumwambia Amber Rutty au la kumwambia my sister hivi hivyo au kumwambia message yoyote labda.
Yani kwanza yule anahitaji kuwa na mwana saikolojia. Anatakiwa kuwa na mwana saikolojia kwa sababu kwanza tu akili zake binafsi hazijakaa sawa, binafsi yeye kama yeye. Sasa mimi siwezi nikatoka from nowhere nikaenda tukamwambia sijui dada nani sijui acha hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu yeye alihisi ni kitu kizuri kukifanya. So hivyo, yani kwa nini mtu ufanye kitu kama kile, yani inakuwaje? Hivyo.
Why hatumpenda Alikiba kwako? Why yani inaonekana sio team Alikiba, kwa nini?
Okay, nataka niliweke sawa hili. Mimi sio kwamba simpendi Alikiba. Hapana. Na sio kwamba mimi nampenda sana Diamond. Hapana. Yani mimi naangalia mziki mzuri ulipo. Sawa. Mimi naangalia mziki mzuri ulipo. Alikiba ametoa Dodo kali, nyimbo nzuri na support. Sawa. Diamond ametoa Jeje kali, nyimbo nzuri na support. Kwa sina team, lakini hivyo.
Okay, video vixen gani ambaye kwako yani uli wakati, kwa sababu na imani ulisema umeanza kuwa mtangazaji, nafikiri hadi kuigiza ushaigiza kama nitakuwa sikosei. Yeah, nini kilikutana kutoka kwenye career ya nyuma kuingia kwenye video vixen? Nini ulikiona then haukukikuta afu ukasepa ukaachana nayo?
Yani sikubezi sana kwenye masuala ya video queen kwa sababu tayari nilikuwa na target ya kuwa mwimbaji. Kwa chochote ambacho kilichokuwa kinanitokea mimi kipindi niko kama kwenye video queen, nilikuwa na take as nilikuwa nachukulia kama pito tu yani. Sio, unanielewa? Nilikuwa nachukulia ni moja ya changamoto then napita kwa sababu najua mimi wapi naelekea.
Okay. So mpaka sasa hivi kwenye Instagram yako bado still DM zinakuja sana. Ukiachia ya leo hii, bado kwa watu wanaku-DM tena sana tu, sio? Na unaweza labda kwa nini labda hujafikiria kuweka announcement special, labda ukaandika ujumbe pale mrefu, jamani msinisumbue, mimi mke wa mtu, watoto wa hivyo.
Kwa nini? Tunachora tuna okay. Leo unakuta nimekaa chumbani na babe, namwambia baby tume-DMiwa huko.
Ukimuonesha hivyo hasikii hivyo akiona wasanii wanaku-DM wanakutaka.
Lazima sikie wivu lakini lazima pia awe proud.
Lakini kwa proud up maana yake muda wote hapo goma lake linachukuliwa yani, kwa sababu sidhani kama ana nguvu kuliko hawa wasanii.
No. Kwa sababu ananijua mimi nikoje. Yaani anajua kabisa Tiffah yukoje. Sasa nakwambia yes baby. Mtufanga kutongoza? Ah, okay sawa. Achana naye. Anajua siwezi kufanya vitu vya ajabu. Kwa ananiamini.
Ambalo tunamkubali.
Kwa nini Amber Lulu?
Hizo kwa sababu Unamjua, uko naye karibu pia, labda any message to her cha kumwambia, labda ambacho kipendi kwake na ambacho nakipenda ni kipi?
Ambalo ulifanya mziki mzuri, endelea kupambana. Hilo tu.
Kwa maana yake kwamba Amber Lulu ukimwambia hivyo kwamba hawezi kuwa kwenye competition na wewe, au unamaanisha nini?
I don't know. Sijui kwa kweli, sijui. Kwa nini Amber Lulu? Why Amber Lulu?
Ni msanii ambaye kafanya modeling kaingia kwenye mziki. Umefanya modeling, umeingia kwenye, I mean umefanya video vixen, umeingia kwenye mziki. Ludiva naye amefanya video vixen kaingia kwenye mziki. So mpo kwenye njia moja kwa sababu wote mmetokea sehemu moja. That's why nimemention that normal nimekuuliza hivyo.
Hivyo ni rafiki yangu tu, mshikaji wangu hivyo.
Hakuna ambacho kipendi kutoka kwake.
Hakuna. Hakuna kwa sababu sasa hivi anatumia akili. Unajua mwanzoni alikuwa anatumia nguvu nyingi. Na siku zote unaambiwa tumia akili usitumie nguvu. So sasa hivi namuona anafanya kazi nzuri, ametulia. Tofauti na mwanzoni, kiki kiki zile kukurika huku na huku huku na huku zimepungua. So she's a good girl now. Hivyo.
Hivi Tiffah, nipe siri kidogo. Unafanya mapenzi kwa siku mara ngapi?
He, Jehova.
Tuambie.
Nafanya mapenzi kwa siku mara ngapi? Kwa siku.
Kwa siku. Hiyo ndo huruka yako. Kwa siku unafanya mara ngapi?
Eti ni huruka yangu huyu mkaka. Okay. Mi siishi na boyfriend wangu. Kwa hiyo tukikutana hiyo siku tunafanya, yani tunafanya sana, tunafanya sana.
Nzima.
Yes, asubuhi mpaka asubuhi tunapumzika muda wa kula.
Na mtu labda akikufuata DM au boyfriend wako au mtu yeyote ambaye katika mahusiano akakwambia anataka ufanye naye mapenzi kinyume na maumbile, ili wewe unalichukulia na je, unaweza kufanya?
Kwanza kabisa asahau. Alafu inaweza ikawa ndo chanzo cha mimi na yeye kuachana. Sababu kwa nini uniingilie kinyume na maumbile? Yaani kwamba mbele nimeishiwa radha au why nyuma? So hivyo siwezi.
Na labda mtu akikuforce sana ufanye hivyo, unafikiri ni nini? Labda sasa unasema mtu unachana naye alafu labda ndio boyfriend wako anakusupport kwa vitu vingi, lakini hiyo ndio huruka yake. Unaweza kuwa na lipi la kumwambia?
Siwezi kuingiliwa kinyume na maumbile sababu yeye, yani eti sababu yeye ni ananisaidia kitu. Hapana. Yani siwezi kumruhusu kwa sababu hivi assume boyfriend anakwambia naomba kinyume na maumbile. Hapo sio danga. Maana madanga labda useme ndo nataka huko sijui nini nini. Sasa boyfriend kweli hivi akili zake zimekaa zimetimia na kutaka anakwambia naomba nyuma. Anakichaa. Wamtimua babu. Wapo wengi, kuna wanaume mjini. Hivyo.
Kwenye line yako ya nyimbo yako ya Nikaushie, unasema kuna kipande unasema kwamba wenzako anakula dona, like pale kama umemsifia mwanaume hivi ambaye anakula dona alafu anapiga show zenyewe hivi. Yaani why uliamua kuweka hicho kipande na je, boyfriend wako anafanyaga hivyo?
Boyfriend wangu, I mean, ngoja kwanza tuanze kwenye wenzako wanakula dona, wenye sifa za kiume wewe huna. Wanaokula dona anamaanisha ni wanaume malijali. Yaani simaanishi kula ile dona. No. Ni malijali. Yaani ni mtu ambaye ukisema hata ukisema tu, okay. Kwanza ukiona tu simu yake inaita sema yes. Today is my day. Sijui unaelewa? So sasa mtu haeleweki. Hohe hahe. Bado anataka niache.
Anataka Sudani.
Kwani Sudani?
Vizuri, unafikiri directors kuwatumia dada kimaumbile and then kuwachukua katika video, nafikiri hii ni kitu kizuri au wewe una lipi la kuwashauri ma directors?
Jamani, mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi. Sawa. Kama unamhitaji mtu, sio lazima uingie, sawa, kwenye kutaka kumuingilia ili umpe kazi, which is not good. Sawa. Kama directors, wasanii, mtoto wa watu kakutafuta anataka kazi, amemaanisha, yani ile kapenda. Umeelewa? Yani mtu anakuwa ni career yake, anakuwa anapenda. Sasa hana msaada mwingine, pengine hana connection ndogo ndogo, anaamua kukudirect, yani anaamua kukufuata kabisa wewe. Sasa anapokuja na wewe unapomuomba ngono, alafu mpe kazi, ina maana tena sio kazi hiyo.
Kwa hiyo sio vizuri jamani, tuendeni mbele na kurudi nyuma, turudi katika utu. So hivyo.
Tuende kwenye sekta nyingine, tuwagusie producers wa muziki. Unafikiri wewe kwako kutokea ugumu labda wakati unamfuata producer ufanye collab na hakukwambia masuala ya mapenzi, like inabidi ufanye hivi then kitu chako kiende?
Kwanza kabisa sijui niseme na Mungu, yani napenda kumshukuru sana Mungu, labda na blessed za wazazi. Katika pita pita zangu zote sijawahi kutakwa na director, sijawahi kutakwa na maproducer, yani sijawahi kupitia mambo magumu, yani magumu kiasi cha kwamba kinaweza kanikatisha tamaa. Hapana. Nashukuru Mungu nilipata connection nzuri kabisa ya hapa, ya kwenye studio ambazo mimi nafanyia kazi, na nilipata connection ambayo bila kuombwa ngono au bila kutakwa au bila kuambiwa sijui nipe kitu fulani, tufanye kitu fulani, tutafanya kitu fulani. Kiukweli sijawahi mpaka nimefikia hapa, na namshukuru Mungu katika hilo. So hivyo.
Ukipata nafasi kama upcoming artist, mara pap ikatokea ukakutana na Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, unaweza kumshauri lipi labda?
Kwenye kumshauri nahisi sitakuwa na cha kumshauri, ila nitazidi kumuomba azidi kutusupport kwa sababu kuna vipaji vingi vipo mitaani na vinahitaji kutoka na vinakwama kutokana na kama hivyo tulivyoanza kwamba mtu anaweza kumtafuta mtu akamwambia nipe mapenzi tupate kazi. So azidi kutusupport, azidi kutuonyeshea kwamba tunaweza. So hivyo.
Kitu gani ambacho BASATA wanakifanya ambacho kwako kinakukata labda au kipendi kabisa, da BASATA swala la kufungia nyimbo labda hivi kwako yani haulipendi, lipi labda?
Kwanza BASATA wanafanya kitu kizuri. Mtu haiwezekani utoke huko ulikotoka unafanya video umekaa uchi, sijui nini, sijui nini. Kitu ambacho sio. Mimi nimekaa nyumbani na wazee wangu, nasema niweke nyimbo ya Tiffah nikaushie, nakuta Tiffah yuko uchi. Hivi kweli? Kwa hiyo ni BASATA kiasi kwamba yani kwa namna moja ama nyingine wametusaidia au wamewasaidia wengine. Tuna vizazi na vizazi. Watoto wamekaa wanaangalia vitu, wanaangalia jamani sisi tunampenda Tiffah. Unakuja kuangalia nyimbo ya Tiffah, utupu mtupu kweli. Kwa wametusaidia, kwanza big up to BASATA.
Okay, na labda uliwahi labda kuweka message kwa wasanii na kuwashauri kwamba jamani, wasanii mnafanya hivi, kwa sababu BASATA wanafanya vile lengo kuelimisha jamii. Sawa, message yao ni nzuri, lakini pia upande mwingine wanakosea kwa sababu msanii anatumia budget kubwa na fanya video na nini, alafu unakuja unafungia from nowhere. Hii ndio maana wasanii wengi sana wameweka comment kwamba hawataki, kidogo inakuwa si nzuri. Uliwahi labda kuambia kitu kama hicho?
BASATA wao wanaweka kwa ajili ya kuelimisha, si ndio? Lakini sasa wewe msanii unapotoa hela au unapofanya kitu ambacho wewe unahisi kinaenda kuongezea hela kesho au kesho kutwa, huwezi kuweka kitu ili upate hasara. Sasa kwa nini utie watu wa uchi sijui nini nini nini, kwa nini? Lazima ufanye kitu ambacho unajua nitatoa budget, nitatoa budget zangu, nitaweka budget zangu nzuri ili kesho na kesho kutwa niingizie. Sasa wewe unaweka budget bado unaweka ujinga, wategemea BASATA watakusaini au watakupitisha kwamba haya baba toa video. Uongo.
Okay. Tiffah, hebu niambie kitu kingine. Msanii gani ambaye wa Bongo hapa ambaye unawasiliana naye mara kwa mara?
Msanii wa Bongo ambaye nawasiliana naye mara kwa mara, wa kike wa kiume?
Yeyote
Ni wengi, ni wengi tu.
kwa wiki hii iliyoisha ambayo inaanza, nani ambaye mmewasiliana hapa katikati? Yaani ambaye mna mawasiliano ya karibu sana.
Kuna Whozu, kuna Billnass, kuna Nandy, kuna yeah, yani wako wengi wengi.
Umemtaja Billnass na Nandy. Well, wakati unaona Billnass anamvalisha pete ya uchumba Nandy, how do you take it? Wewe labda kama ushakumwambia ilikuwaje?
Nilichukulia ni swala zuri kwa sababu hata mimi ndo ndoto yangu hiyo. Yeah, ndo ndoto yangu. Kwa hiyo directly nilimfuata Nandy. Nikamwambia okay baby, congratulations, umefikia sehemu nzuri ambayo sio wengi wengi wao walitamani kufika lakini hawajafikia tu, hata kuvalishwa pete. Wengine hata kutongozwa sasa hivi hawatongozwi.
Corona hii kutongoza changamoto. Okay, nafikiri unamjua Juma Lokole. Juma Lokole juzi kati alikuwa anaongea, aliongea sehemu fulani kwenye kituo cha TV, akawa anasema Haitokuja kutokea Billnass kumuoa Nandy, na ikitokea hivyo basi yeye anajisaidia mafungu mafungu hadi kwake Mwananyamala, I think kama sio Sinza.
Yeah.
Yeah, hii kwako wewe unasemaje kama Juma Lokole kaweza kuongea vile na upo karibu na Nandy na Billnass, unaweza kusema kitu gani?
Naweza nikasema kwamba kila mtu na mtazamo wake. Kuna wengine wana mtazamo hasi na wengine wana mtazamo chanya. Sasa siwezi kumuongelea mtu. Ye kama kaona wale waliovalishana pete labda pengine ilikuwa kiki au pengine ilikuwa ndio hivyo, hawataoana wameishia kwenye pete, ni yeye na utabiri wake. So
Kwa nahisi Billnass Nandy ni perfect choice kwake.
yeah, Nandy ni mdada ambaye mzuri, anajitegemea na uwezo wake, pia anafanya kazi kwa bidii, ana muonekano mzuri. Ni kwa nini sasa Billnass asifanye ambacho yeye ameona kwake ni perfect?
Okay, labda hujawahi kuwish kufanya nao collab kati ya wawili au ili kukuza mziki wako.
Nina plan labda na Billnass. Yeah.
Billnass unaweza kutugeza chini chini, nyimbo inaitwaje, idea akatoa nani, hivyo ya.
Kikubwa usisahau ku-subscribe channel yangu. Tutakutana YouTube.
Bwana, nyimbo inaitwaje? Tuambie.
Sikizeni kwanza nikaushie.
Nikaushie imeenda na bado inaenda, inafika hatua fans tunataka, mimi shabiki yako by the way, inafika hatua tunataka tu kitu kingine extra, yeah, hivyo.
Yeah, mziki ni upo. Nina nyimbo nyingi na some collaborations na wasanii kidogo ambao wana majina wakubwa, kwa hiyo tusubiri. Ngoma zipo za kutosha. Kali kuliko nikaushie.
Nafikiri kwa maoni yako tu Bongo Movie hivi imeshuka au imedrop kwa unavyoona?
Sioni Bongo Movie. Wengi sasa hivi ma stylish, wengine wapishi, wengine sielewi, yani naona sielewi tu yani. Naomba tu Mungu hata Bongo Flava isije kaishia hivyo.
Maana tuna beef na Wema nini? Mbona sielewi.
Hapana jamani, hapana. Mbona hata Lulu naye anapika? Yani yeah, kwa kila mtu amebase sasa hivi na biashara, yani kila mtu ana biashara sasa hivi, kila mtu, kila mtu. Sioni kwamba labda dada Wolper pale akakutana na dada Wema wakaamua kutengeneza kitu, sioni. Sana sana naona Wolper sasa hivi kahamia Sinza Lego, sijui Sinza wapi, yule mwingine hivyo, yani naona sielewi.
Kwa hiyo before unaambia ulikuwa mwigizaji, mtu gani alikuinspire kwenye career yako ya uigizaji hadi ukaamua kuwa mwigizaji na ukapenda sasa mtu fulani anani-inspire nije kuwa mwigizaji mkubwa na nipende kufanya kazi ya movie here?
Actually nilikuwa napenda Wema, nilikuwa napenda Wema na Lulu. Hasa sana sana Lulu kwa sababu kidogo yani kipindi mimi namwangalia nilivyokuwa mdogo, na yeye ndo kalikuwa kadada yani, ndo kalikuwa sijui kana miaka 16 sijui 17, so nilikuwa na wish kwamba mbona yule anaweza afu kadada kadogo kadogo dogo, kwa nini mimi nishindwe? So nikasema nitajaribu na nikafanya. Nina seals, tuna seals kama 2-3 hivi tumewahi kufanya, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri hazijatoka, ila ziko mbioni kutoka. Kwa hivyo.
Kwa message yako ni kwamba unafikiri Kanumba kafa na Bongo Movie yake.
Ah no bwana, Kanumba hajafa. Kuna Gabo jamani, kuna kina Duma. Eh? Kuna watu, yani watu ni wapo, sio kwamba hawapo na wanahaso na tunawaona, lakini ndo kuenda kwenye upande zima wa wadada, kila mtu slay sasa hivi.
Wewe umemtaja Gabo na Duma.
Napenda kazi zao. Yani ni wanajituma sana sana sana.
Gabo ka stop kutoa movie hapa katikati.
Jamani, sikatoka kuoa au mjiona kwa ameoa?
Sasa kuoa na movie, ile kuoa ni maisha personal, tunaongelea kazi.
Alikuwa yuko busy na maisha personal, maisha personal sijakataa, lakini ili unajua kuingia kwenye mahusiano hutakiwi kukurupuka.
Sijaongelea kuoa.
Unatakiwa uchukue time, utulie, useme kwamba huku ninakoenda ni sahihi. So labda pengine sisemei mtu, lakini labda pengine alikaa alisema sasa let's stop it, nigeuke kwanza huku nisije nikaingia chuo cha kike bure. So hivyo.
And by the way, Gabo anatufuatilia sana kwenye media na nini, tunaonana naye. Hem, tuge message yake. Tukikutana naye, bwana Gabo, kuna mtu upcoming artist na message yako hii hapa, tunamuonesha. Nini unapenda kumwambia Gabo for right now?
Gabo, napenda sana kazi zako, methali zako. Endelea kupeperusha bendera ya Bongo Movie kwa sababu Na pia nahisi pia anachukua vijana. So aendelee kutengeneza watu hivyo yani, ili Bongo Movie iweze kusonga.
Okay, za chini chini tulizipata kwako kwenye Instagram comment zako, tulikuwa tunakufuatilia tukasikia una date na Duma, some story like that. What happened? Hebu mweleweke sawa ili.
No, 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 sijai kudate na, nimesema sijai kudate na msanii jamani. Hizo ni story tu, just a story.
Kwa Duma ni nani?
Duma ni kaka yangu, brother wangu, tunaheshimiana sana sana sana. Na ananisupport pia.
Brother.
Yes.
Brother from M to M, brother from where? Sasa ni wewe mdogo wake, mtoto wa shangazi, mjomba, yeah.
No, yani let's tuweke sawa katika hili. Pale sijui hata sikumbuki tulikutana wapi na Duma, sijui sikumbuki. Lakini ni wa muda, yani ni rafiki ambaye kiukweli ni amenizidi umri, ni mkubwa sana kwangu. So udadi udadi ule, so hivyo ni mtu ambaye tunaheshimiana na ananichukulia mimi kama mdogo wake, kama mwanae kwenye sanaa, though yeye haimbi, anaigiza na ananisupport.
Unaweza ukatuambia neno la mwisho na ukaambia fans wako?
Jamani, kikubwa ni support. Msisahau kwenda YouTube account yangu, mka like, mka comment, pia mka subscribe channel yangu. Natumia Tiffah Official, TYPHER Official.
Okay, na hujaambia kuhusiana na Instagram account yako, Facebook, Snapchat, TikTok, sijui na mitandao mingine.
Okay, Twitter natumia Tiffah. Instagram natumia I am Tiffah, TYPHER. TikTok natumia Tiffah Official. So unaweza ukanipata katika mitandao yote kwa kupitia jina langu hilo. So hivyo.
Na Facebook?
Situmii Facebook.
Why tumie Facebook?
Sijui. Basi tu.
Haina noma, tulikuwa na Tiffah, the upcoming artist, video vixen, model pia anafanya vitu vingi sana kwenye industry ya Bongo. Mimi naitwa Winsa Wilson, namba yangu ni 0714048157. Unaweza kutumia hiyo namba kututumia maoni yako na comment yako kuhusiana na chochote ambacho kinahusiana na Planta Media. Leo tulikuwa na huyu ambaye tumekuwa naye, twende tuone next time tutakuwa na nani, tutakuletea na nani. Hii ilikuwa exclusively kabisa na huyo mrembo ambaye tulikuwa naye. So chill na sisi live kupitia YouTube channel yetu, tunapatikana kama Planta Media. To follow Instagram na Twitter kama Planta Media. Behind the camera my main Planta there, so tutakucheck next time. Bye bye.
Nafungaje? Naimba nyimbo yangu nikaushie, right? Kama vivi.
Usisahau kusubscribe wanangu,
Kama kwenye sijari maisha hiyo.
Planta Media.
Naimba verse ya pili. They call me Tiffah. Naimba verse ya pili. Mwanaume gani Kinondoni, ulimi nje unapumzi uwanjani. Wenzako wanakula dona, wenye sifa za kiume wewe huna. Matunguri kwa muganga, hata ukiroga vipi huwezi kunibamba. Mtoto wa kiume chenga chenga, wanakuita tinga tinga, haya haya. Hey yo, it's your girl Tiffah. Leo niko ndani ya P Platna.
Rudia tena mzee.
Ngoja, P, niseme hivi.
Planta Kiswahili plant pia chana nayo plant.
Niko ndani ya Planta Media,
Anarudia endelea. Anarudia.
Planta Media. Msisahau kwenda ku like, comment, share. Si ndio na pia kwanza. Haya. Hey yo, it's your girl Tiffah. Leo niko ndani ya Planta Media. So msisahau kwenda ku like, ku comment, ku share na ku subscribe YouTube channel yao.